Mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2021 na huu unaoendelea wa mwaka huu 2025 uliopangwa kufanyika mjini Tanga mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 ni batili kwa sababu kuu mbili. Moja, kanuni za uchaguzi za TFF toleo la mwaka 2021 hazijafuata utaratibu ulioainishwa kwenye sheria ya BMT namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 pamoja na matakwa ya kanuni ya 11 ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo za mwaka 1999. La pili, wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF wanaotarajiwa kupiga kura na ambao wale wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF wanaotarajiwa kupiga kura na ambao wamempa endorsement mgombea anayetetea nafasi yake ya urais Bwana Wallace John Karia, wengi wao sio halali, kwani nao walichaguliwa kwa chaguzi zilizotumia kanuni za TFF za mwaka 2021 ambazo tunasema sio halali kisheria kwa kutopitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya michezo. Kwa hiyo kwa kuyasema hayo, pia tunasema kwamba tukizingatia kwamba Tanzania inatarajia kuandaa mashindano ya CHAN na kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa pamoja yanakataza mamlaka za kiserikali kuingilia masuala ya michezo. Kwa heshima tunaomba kivuli hicho kisitumiwe na vyama vya michezo kukiuka sheria, kanuni, sera, taratibu na miongozo iliyopo nchini, na kwamba kwa kuwa mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania umekwisha anza, tunaomba Baraza la Michezo la Taifa BMT liyape kipaumbele malalamiko haya na kuyafanyia kazi kwa haraka ili kuokoa mpira wa Tanzania na kuendelea kwa umoja na mshikamano kwa familia ya mpira ambayo sisi ni mawakili tuliowakilisha hapa katika ujenzi wa taifa na kudumisha sera ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba pia sekta ya michezo inaendelea vyema. Asanteni sana.